Sura, lakini tunabadilika pia kimaadili, tunabadilika pia kiroho, tunabadilika pia kimahusiano kati yetu na Mungu na wakati mwingine kati yetu pia na wenzetu. Sasa mabadiliko haya yanaweza kuwa mabadiliko chanya, maanake ni mabadiliko mazuri, kwamba jinsi muda unavyoenda tunabadilika kumwelekea Mwenyezi Mungu, tunatoka kwenye hali mbaya tunakuwa katika hali nzuri, tunatoka kwenye maisha mabaya tunamwelekea Mwenyezi Mungu na kutenda yaliyo mema. Wakati mwingine yanaweza kuwa mabadiliko kinyume, kwamba tunatoka kwenye hali nzuri tunakuelekea kwenye hali mbaya, tunakengeuka, tunakuwa watu wahofyo, watu wasiojitambua, watu walio na michanganyo michanganyo ambayo Bwana Yesu haitaki. Somo la kwanza natupa hiyo picha, natupa hiyo picha ya mabadiliko. Mabadiliko chanya nasema ni yale ambayo mtu anatoka kuwa na matendo mabaya anaanza kutenda vizuri, maanake anaongoka, anafanya toba, anamwelekea Mwenyezi Mungu. Mabadiliko hasi anasema huyu ataishi. Mabadiliko hasi ni yale ambayo mtu alikuwa ni mtu mwenye haki, mtu mwema, mtu mzuri, mtu wa mfano, ni mwana wa Mungu, rafiki wa watu, anabadilika na kukengeuka, anakuwa mnyama wa porini. Anasema huyu atapata haki yake. Maisha yangu ni yepi? Niko nabadilika, wewe na mimi. Safari yangu imekaaje? Nabadilika kutoka wapi kwenda wapi? Hili ndio swali letu la kujiuliza sisi wote siku ya leo. Safari yangu ikoje? Wewe Mkristo muumini, safari yako imekaaje? Na leo ndio swali la kujiuliza. Kila mtu ajiulize, ingia ndani ya moyo wako, tafakari, mwambie Yesu akufunulie hiki kitendawili, ninaelekea wapi Bwana Yesu? Najiboresha kimahusiano na wewe, kimahusiano na wenzangu, au nadidimia na kushuka chini? Hili ndio swali la kujiuliza. Na ukishapata majibu, chukua hatua. Kama unadidimia, ndio wakati wa kuchukua hatua. Kama unaona kama unaenda vizuri, mwambie Yesu asante, nitie nguvu, nisonge mbele katika kukutumikia. Injili inatuonesha picha hii bado. Picha hii ya watoto wawili ambao baba yao anawatuma shambani. Ni picha hiyo hiyo naweza kusema inatoka kwenye somo la kwanza. Mtoto wa kwanza anasema mimi nakwenda. Mtu wa ndio, mtu wa ahadi. Kusema ndio maana ni ahadi. Anasema baba naenda, lakini haendi. Hatendi kitu. Anabaki kwenye level ya maneno. Naenda, hatendi. Ahadi ya uongo, ahadi hewa. Mtoto wa pili, babake anapomtuma mtoto wa pili anasema sitaki. Lakini baadaye tunaambiwa anatubu, anakwenda. Maana anafanya mchakato. Yesu anauliza, kati ya watoto wawili ni yupi aliyetenda mapenzi ya baba? Hawa wazee wakuu wa makuhani na wazee wanasema ni yule mtoto wa pili. Jibu hili ni nusu. Kwa kweli sio jibu kamili. Ni nusu. Ni nusu kwa nini? Kwa sababu watoto wawili wote wana makosa. Hakuna aliyetenda matendo ya baba moja kwa moja. Hata huyu wa pili ameyatenda baadaye. Kilichotakiwa ni nini? Ndiyo katika kusema, ndiyo katika kutenda. Ndiyo mbili. Ndiyo katika kunena, ndiyo katika kutenda. Ndiyo mbili. Ndiyo matendo. Wa kwanza alisema naenda, hakutenda. Kwa hiyo alifanya ndiyo moja, ndiyo ya pili hakuna kitu, hakufanya kitu. Ahadi hewa. Wa pili alisema sitaki, lakini baadaye akatubu, akaenda kufanya kazi. Kwa Kristo hapa hakuna mtoto aliyetenda matendo ya baba kati ya wote wawili, lakini wa pili ana nafuu. Wa pili ana nafuu. Ana nafuu gani? Kwa sababu huyo kijana alitubu, alikaa chini akatafakari, akaona baba yangu nimemkosea, na kwa kuwa nimemkosea baba yangu, sasa natubu, nabadilika, mahusiano yangu nayabadilisha, naenda shambani nikafanya mapenzi ya baba, na akaenda akafanya mapenzi ya baba. Na baada ya hapo Bwana Yesu anawaambia hawa wazee wa makuhani, wakuu wa makuhani, anawaambia watoza ushuru na makahaba wanaotangulia mbinguni kuingia mbinguni. Na anatoa sababu kwa nini hawa makahaba na watoza ushuru wanatangulia mbinguni. Anasema kwa sababu hawa Yohana alipoleta habari ya toba walitubu wakamrudia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo sababu, toba na kumrudia Mwenyezi Mungu, si nje ya hapo. Na anaposema makahaba na watoza ushuru si wote, maanake ni wale waliolisikia neno la Mungu wakatubu, anasema hawa wanatangulia kuingia mbinguni. Toba, uongofu, mabadiliko. Hawa watoza ushuru walikuwa na hali mbaya.
Ni kama yule mtoto aliyesema sitaki, walikuwa ndio hawataki mwanzoni kwa sababu ya dhambi. Ukisema ukitenda dhambi ni kwamba hutaki Mungu. Lakini baadaye walipohubiri Yohane walitubu dhambi wakamrudia Mwenyezi Mungu. Na anasema kwa sababu walitubu dhambi wakamrudia Mwenyezi Mungu wanaingia katika uzima, wanawatangulia hawa wakuu wa makuhani na wazee. Kwa nini wakuu wa makuhani na wazee wanawatangulia hawa makahaba? Wanawatangulia hawa makahaba. Yesu anatoa sababu, anasema kwa sababu ninyi hamjasema ndio yoyote, hata ile ndio ya kwanza wala ya pili. Maanake ni hawajampokea Yesu, hawakumpokea Yesu, hawakusema ndio ya kwanza wala ya ile ya pili, ya kusema kwamba watubu, nayo hawakutubu. Hata walipoona makahaba wanatubu, wenyewe hawakutubu. Tunafundishwa nini leo? Tunafundishwa nini na maneno ya Mungu la leo? La kwanza tunafundishwa ni kwamba ukamilifu umo katika ndio ndio. Ukamilifu uko katika kusema ndio ya Mungu na katika kutenda ndio ya Mungu, sio kinyume cha hapo. Huo ndio ukamilifu. Ndicho anachotaka kutuambia kwa kweli masomo ya leo. Wakristo, yale tunayosema mdomoni tuyaishi, yale tuliyomwahidia Mungu tuyaishi. Ahadi zetu ni ahadi za aina gani? Ahadi hewa, ahadi yako, ahadi zetu za ubatizo tulizomwahidia Mwenyezi Mungu tunaziishi? Hili ndio swali. Mkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, unaziishi? Ndiyo ya kwanza, ndiyo ya kwanza kusema ndio niliahidi. Maana kuliahidi ndio hayo maneno kwamba naenda nitafanya, nitafanya hivi. Je, tunaishi? Ahadi yako ya ndoa, ulimwahidi mke wako, mume wako kwamba nitakutii wewe, nitakupenda, nitakuheshimu katika shida na raha, katika afya na magonjwa, nikupende na kuheshimu siku zangu za maisha, siku zote za maisha yangu. Unaishi ahadi hiyo? Au umeishia hapa tu kwenye ulimi, unaongea tu na ulitamka tu, lakini maisha yako ni maisha ya kutokuwa mwaminifu. Kwa mfano, chepuko, ahadi yako uliyomwekea Mwenyezi Mungu kwamba nitachangia nyumba ya masista katika ujenzi, umetimiza? Nitachukua fursa, umechukua fursa? Ahadi yako ya kwanza uliyosema kwamba mimi nitachangia kiwanja cha ujenzi wa kanisa, kiwanja cha parokia tangu mwezi Januari, na kweli mliweka ahadi, umetimiza? Wakristo tunaitwa kutimiza ahadi zetu, zisiwe ahadi za ahadi hewa. Tunapaswa ahadi zetu kuziishi. Kila ulichomwahidi Mwenyezi Mungu unapaswa kukiishi na kukitekeleza. Hii ndio message ya leo hakika. Lakini ahadi gani ngapi ziko hewa? Tunaidiana mambo mengi sana, mengi sana, kwamba pale tunapokuwa tumeshindwa, pale tumeanguka, pale tumeasi, tumesema no. Maana ukitenda dhambi umesema no kwa Mwenyezi Mungu, umekataa. Umekataa kuyaishi mapenzi ya Mungu. Mimi katika issue gani? Ziko issue nyingi, ndio hizo tunazosema, ahadi tunazomwekea Mungu za ndoa, za familia, ahadi mbalimbali, kwamba nitaishi, nitatenda, nitatenda amri za Mungu zote ni ahadi. Namwambia Mungu mimi nimebatizwa, nitaishi hizi amri zote za Mungu. Lakini kuna mahali tunaanguka. Tunapoanguka tunafanyeje? Mtoto wa pili ni mfano kwetu. Tufanye safari ya uongofu, tumrudie Mwenyezi Mungu, tuanze maisha mapya, tubadilike kutoka katika uovu na katika kuelekea katika wema. Toba wa Kristo, toba. Tunaitwa kumtubia Mwenyezi Mungu. Hakuna aliye mkamilifu. Ndiyo ni ngumu hakika, lakini ndicho kinachukua kutukiishi. Lakini pale tunapokuwa tumeanguka, tusikae katika uovu, tusiasi moja kwa moja kama yule mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza hakufanya chochote, na haya wazee wa makuhani na wenyewe hawajafanya chochote, wakaasi moja kwa moja. Ukishaasi moja kwa moja, basi unaharibu kazi ya Mwenyezi Mungu. Walioasi wako wengi huko mtaani, wala kanisa hawajui liko wapi. Mume wako kama ameasi mke wako, anza kumwelekeza. Hatupaswi Wakristo kuishi katika maisha ya uasi wa kudumu. Tunapaswa kubadilika. Kama mume wako, mtoto wako alishaacha kanisa, alisema hapana, hapana. Maanake hapana ya maneno akakataa, na hapana ya matendo na yeye akakataa, akawa kama wale wakuu wa makuhani ambao Yesu anawasema leo kwamba makahaba wanawatangulia. Hapana, hapana, zote akaziishi. Huyo mtu bado tunamtafuta, tunamtafute huyo hapana, hapana, tumrudishe ikiwezekana. Ndio wakuu wa makuhani hao, ndio hao wazee.
Na wale ambao bado kwenye level ya maneno na wenyewe tuwafanye na wenyewe watende. Kuna mtu mwenye anasema naamini, lakini anaamini yuko nusu nusu, yuko baridi. Huyu mtu tunapaswa kumsaidia Wakristo katika familia zetu, katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Tuna hawa watu wako wengi, tunahitaji kuwaleta kwa Yesu Kristo. Na somo la pili linatueleza nini maana ya kufanya matendo ya mapenzi ya Baba. Kristo ndiye mfano. Kwa hiyo tuna mifano miwili mikubwa. Yesu Kristo ni mfano, Mama Maria ni mfano. Tunapoanza mwezi wa Rozari, aliyesema ndiyo ndiyo. Na katika somo la pili Paulo anatuonyesha Yesu kama mfano. Anasema Yesu Kristo ndiye mfano. Alisema ndiyo kwa baba yake na kaishi ndiyo yake kwa baba yake. Yote mawili alitamka na kaishi Kristo. Kristo ni mfano kwetu. Anasema yeye alikuwa na upendo, alikuwa na utii, alikuwa na huruma, alikuwa na unyenyekevu. Kristo mnyenyekevu. Na haya ndiyo maisha yetu. Kuyafanya mapenzi ya Baba ni kumfanana Yesu Kristo, kuishi upendo, kumpenda Mungu kuliko chochote, kumpenda jirani, kuwa na huruma kwa watu wenye shida. Na washukuru sana Jumuiya ya Mtakatifu Mikaeli na Gabrieli, jana mlienda kule Hombolo, hamjaleta mrejesho, lakini nafikiri mambo yalienda vizuri. Mlienda mkapeleka matendo ya huruma. WAWATA na wenyewe tarehe 7 wanaenda Mtera. Makulu naona mmehamasika kuletenda matendo ya huruma. Mlikuwa Mpwayungu kule WAWATA, sasa wiki Jumamosi mnaenda kule Mtera. Mimi kwangu naona ni mambo mazuri. Mambo mazuri, ni vitu vya kuiga. Hao wengine wameenda kule Hombolo jana, wameenda Hombolo kupeleka matendo ya huruma. Ndicho tunachotakiwa. Sisi tunatakiwa kuishi kwa ajili ya wenzetu. Mungu amekupa uzima si kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya kutumikia watu, watumikie watu. Hii ndio hiyo message. Huruma. Kristo ni mwenye huruma, lakini ni Kristo mnyenyekevu. Tuache kujimwambafai, majivuno, majidai, kujisikia matawi ya juu kuliko wengine wote, kujiona wewe ni bora. Umesikia somo linaongea hiyo tayari. Utii. Tunaposema utii, utii kwa Mungu, utii kwa kanisa pia. Kwa wakubwa wetu wa kanisa. Wakubwa wetu wa kanisa wanapotuambia jambo tulishike. Tuache ubishi na ukaidi usio na sababu. Kama huwezi kuishi Ukatoliki utoke kanisani, nishawaambia. Just go. Ukiona kwamba huwezi. Kanisa letu limejengwa katika utii, yani utii tu. Askofu akiniambia chochote mimi siwezi kubisha. Na nyinyi tukiwaambia msibishe, mnaanza sasa hapa roho anaongea hivi sijui mavitu gani mavitu gani. Sasa unataka mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje? Wewe ndio nimepewa mimi nikuchunge. Sasa nakuchunga na kuelekeza, utaki kuchungwa. Unataka kuchungwa na shetani na ibilisi. Mimi naweza nikakosea, lakini mimi nitajibu kwa Mungu. Paulo anatuambia hivi, anasema watiini wakubwa wenu, wakikosea watajibu kwa Mungu. Utii, Kristo ni mtii, mtii mpaka kufa msalabani. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Baba ni kuwa na moyo ule ule wa Yesu Kristo, tabia zile za Yesu Kristo, nia ile ya Yesu Kristo. Ndivyo anavyotuambia Paulo mtume. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu katika misa hii. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu. Leo tunazindua Radio Maria na tunazindua Kapu la Mama. Naomba sana Wakristo, yale mabahasha mjaze kitu kizito. Wekeni kitu kizito cha kueleweka. Unapoleta hiyo bahasha, tabasamu, mwambie Yesu asante. Natoa sala yako unapokuja kuweka kwenye kapu, tuweka kwa kapu. Kapu linataka lijae leo. Sasa usiniambie kwamba Father nitatoa wapi pesa? Pesa unayo. You have got money. Shida ni budget. Swala sio pesa, I tell you. Swala sio pesa, ni budget. Ndicho kinachotusumbua sisi wa Katoliki. Budget yetu hatujui kubudget. Budget yetu tunaipeleka kwenye mambo ya ajabu sana. Pesa nyingi tunakula kwa kunywa, kwa vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Sio kwamba tusile tusinywe, no. Kuwa na moderation kiasi. Lakini sehemu kubwa tumrudishie Mungu, sehemu kubwa tusaidie watu wenye shida. Hiyo ndio inatakiwa. Tume Mungu. Sasa hii bahasha hii mlete kitu kizito. Kwa hiyo leo tuna mambo mengi sana. Kuna hiyo nani ya kuzindua Kapu la Mama, lakini kuna kuzindua album ya kwaya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, na wenyewe wanataka tuwanyanyue. Kwa hiyo leo tusirudi na fedha mfukoni. Tusirudi na fedha mfukoni. Leo ni siku ya kufunga aina yake, lakini kwa sababu ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Mambo yamekaa vizuri. Mambo yamekaa vizuri. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu atujalie ukarimu, moyo wa kujitoa, Moyo wa kumpenda Yesu, wa kumpenda Mungu, moyo wa kutenda. Fiat ya Mama Maria iwe mfano ya Yesu, viwe mfano, vituongoze. Tu dhaifu, lakini tusikae katika udhaifu ukazoea ukajenga makao katika matope. Nyanyuka kutoka kwenye matope, tukuoshe kwa jiki, tukupulizie manukato. Magari yanapooshwa kule huwa kuna upepo mkali sana ule wa maji makali, huwa yashike yale maji, huwa ni kama hewa. Kwa hiyo hiyo tunahitaji kuoshwa na jiki kali ili tuweze kuwa safi, tuyafanye mapenzi ya Baba kutokana na yale ambayo tunayafanya kwa udhaifu wetu. Kwa hiyo tuombe Mungu atusindikize, atupe nguvu. Kusema ndiyo ndiyo sio kazi rahisi, ni ngumu, yataka neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa wakarimu sio kazi rahisi, yataka neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu aweze kututia nguvu, atuimarishe tuweze kuyaishi.